Leo tunaendelea maana tawassul fi kalami almutaakhirin, maana ya tawassul katika maneno ya wanawachuoni waliokuja nyuma. Almutaakhirin ni wale waliokuja nyuma nyuma, kutoa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba, karne zikaenda, hawa waliokuja nyuma nyuma na wao tawassul wanajua kwa maana gani, kwa sababu hapo ndipo kuna shida. Atawassul bihi alayhi salatu wassalam fi urfi kathir min almutaakhirin, tawassuli katika urfu ya wengi katika wanawachuoni waliokuja nyuma baadaye huko mbele, ukitoa wakati wa Mtume na masahaba, yuradu bihi al-iqsamu bihi, wao wanakusudia kumwapia Mtume, wasualu bihi, na kumwomba Mtume, kama yaksimuna wa yasaluna bighairihi min al-anbiya, kama wanavyomwapia na kumwomba mwingine katika manabii, wasalihina, na watu wema, waman yataqiduna fihi salaha, na kama wanavyomuomba yule wanaoamini kwamba ana utukufu. Yani maana yake an yasala Allaha bidhati dhalika almakhluq, yani mtu amuombe Allah kupitia dhati ya yule kiumbe, wayaksimu alayhi taala bihi, na amwapie Allah kupitia dhati ya yule kiumbe, au yasalu dhalika almakhluq nafsahu, au amuombe yule kiumbe mwenyewe, ala maana annahu wasila, akiamini kwamba yule mtu yule ni njia min wasailillah, katika njia za Allah, yataqarrabu bidhatihi, anajikurubisha kwa dhati ya mtu yule, wayasalu minhu shafaatahu, na anamuomba yule mtu uombezi wake. Haya maneno ukienda Qaidatul Jaliya fi Tawassul wal Wasila, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, utayakuta. Ukisoma Tadhkiratu Ulil Albab fi Tariqati Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala utayakuta. Hawa waliokuja nyuma nyuma, waliochelewa, hivi ndivyo wanavyokusudia. Lakini swali ni kweli, hawa waliokuja nyuma, hii tafsiri yao hii tukiipambanisha na wakati wa Mtume, tukaipambanisha tafsiri yao na masahaba, sababu masahaba ndio kamusi ya dini. Kama wewe una kamusi nyingine tofauti na kamusi ya masahaba, wewe umepotea na unastahili kupotea, sababu una kamusi mbovu. Ukiangalia hii taarifu ya hawa waliochelewa ukaipambanisha na masahaba, utakuta ni viwili tofauti. Thaniyan, jambo la pili, hukumu tawassul, hukumu ya tawassul. Tawassul qismani, tawassul ina vigawanyo viwili. Tawassul mashru', kuna tawassul ambayo iko kisheria, yani kujikurubisha kwa Allah kwa njia iliyo ya kisheria. Wa tawassulu mamnu', na kuna kujikurubisha kwa Allah ambako kumeziwilika. Yani kuna kujikurubisha kunakofaa na kuna kujikurubisha kusikofaa. Falmashruu, ambako kunafaa, huwa tawassul ila Allah bima shara'ahu Allah, ni kujikurubisha kwa Allah kwa njia na taratibu ambazo Allah alizoziweka katika sheria na Mtume akaziweka katika sheria. Hiyo tawassul inajuzu. Walmamnuu, na ambayo haifai, imeziwilika, huwa tawassul ila Allah bima lam yashra'ahu Allah wa rasuluhu, ni kutawassul na kujikurubisha kwa Allah kwa njia ambazo Allah hajaziweka katika sheria wala mtume azitambui.
Za kwako mwenyewe ambazo umejitengenezea wewe kwa akili yako, kichwa chako, ukaona zafaa. Ya kwanza, anwa'u tawassul almashru', aina ya tawassul ambazo ziko kisheria. Ya kwanza, tawassulu ila Allah biasma'ihi, ni kujikurubisha kwa Allah kwa majina yake. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika suratul A'raf aya 180, walillahi alasmaul husna, na Allah ana majina mazuri, fad'uhu biha, muombeni Allah kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, achaneni na hao wanaopinda wanaopinduka katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kumuomba Allah wakaenda kuomba vingine. Ai, manake nini? Ud'u Allah mutawassilina biasma'ihi wa sifatihi, muombeni Allah mkipitia njia za majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Shaykh al-Islam, wa amma su'alu Allah biasma'ihi wa sifatihi, ama kumuomba Allah kwa majina yake na sifa zake, allati taktadhi ma yafaluhu, ambazo zinahukumilia matendo yake Allah, bilabdi, kwa mja, min alhuda, kutokamana na uongofu, warizqi, na riziki, wanasru, na kunusuriwa au na kushinda. Fahadha a'dhamu ma yusalu Allah ta'ala bihi, haya ni makubwa ambayo Allah anaombwa kwa masala haya. Na Qaidatul Jaliya fi tawassul wal wasila ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ya kwanza hiyo shika ambayo inatakiwa utumie. Kama wewe ulikuwa unatumia kwenda kwenye kaburi ya shekhe wako kisha ndiyo unaenda kumuomba yeye, acha. Walillahi alasmaul husna, na Allah na majina mazuri, fad'uhu biha, muombeni Allah kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, achaneni na wale wanaopinda wanapinduka kwenye majina ya Allah, wanaacha kumuomba yeye, wanaenda kuomba vingine, ima ni mizimu au matambiko. Mbili, atawassulu ila Allah bisifatihi alula, kujikurubisha kwa Allah na kutawasal kwa Allah kwa sifa zake zilizo za juu, kwa sababu tawasuli hizi ziko aina na sampuli zaidi ya 10. Wa min amthilati duai llahi bisifatihi, na miongoni mwa sampuli na aina ya kumwomba Allah kwa sifa zake, ma warada fi duai listikhara, ni ile iliyokuja katika dua istikhara. Allahumma inni astakhiruk. Mtume sallama akitaka kufanya jambo lolote lazima aswali istikhara. Allahumma inni astakhiruka, ewe Allah, hakika mimi nakutaka ushauri. Astakhiruka biilmika, kwa elimu yako, wa astaqdiruka, na nakufanya wewe ndiye mwenye uwezo, biqudratika, kwa uwezo wako. Ta'lam wala a'lam, wewe unajua wala mimi sijui. Wa innaka anta allamul ghuyub, na hakika Allah wewe ndiyo mjuzi wa siri. Msikilize Mtume alayhi salatu wassalam anafanya tawassuli namna gani, ili na wewe ushike. Umeona katika sunna, Allahumma inni astakhiruka, Allah mimi nakutaka ushauri, sijui, wewe ndio unajua, wewe ndiye mjuzi wa siri. Wa astaqdiruk, na kufanya wewe ndiye mwenye uwezo. Ta'lamu wala a'lam, taqdiru wala aqdir, unajua wala mimi sijui, unaweza wala mimi siwezi. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ndiye mjuzi wa siri. Na hii alikuwa akiwafundisha maswahaba kama anavyowafundisha sura ndani ya Qur'an. Aina ya tatu ambazo nitaleta tatu ni atawassul ila Allahi birububiyatihi, kujikurubisha kwa Allah na kutawassul kwa Allah kwa ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu Na katika hizo, ma kana nabiyu alayhi salatu wassalam yaquluhu idha qama min al-layl, ni yale maneno Mtume alikuwa akisema anaposimama usiku. Tawassul ila Allah birububiyatihi, kumwomba Allah na kutawasali kwa Allah kupitia ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaftahu sala, wakati anapofungua swala za usiku. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatiru samawati wal ard. Tazama rububiyatullahi azza wa jalla. Allahumma rabba Jibrail, ewe Allah, wewe ndiye mlezi wa Jibrail, wa Mikail, na wewe ndiye mlezi wa Mikail, wa Israfil, na wewe ndiye mlezi wa Israfil, fatiru samawati wal ardi, muumba wa mbingu na ardhi, ila akhiri alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Hizi ni tawassul ambazo ziko kisheria na ni nyingi, zinaenda mpaka zaidi ya 10. Kisha anwa'u tawassul ghairu almashru', aina ya tawassul ambazo si za kisheria. Tutaangalia hapa na zenyewe kama mbili tatu. Tumeshaona za kisheria. Tawassul ghairu almashru' yanqasimu ila arba'a aqsami, tawassul ambazo sio za kisheria zinagawanyika vigawanyo vinne. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, atawassulu bidhati almakhluqi, kujikurubisha kwa Allah na kutawassal bidhati almakhluqi, kwa kiumbe mwenyewe. Fayad'u almakhluqa, akamuomba kiumbe, au yastaghithu bihi, au akamtaka uokovu. Sawaan kana nabii, sawa sawa kiumbe huyo ni mtume au ghairihi, au mwingine. Fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika mambo unayomuomba hakuna anayeweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaqaulihi, kama mtu kusema ya Husaini aghithni, ewe Husaini niokoe. Ya Badawi aghithni, ewe Badawi niokoe. Ya Abdul Qadir ishfini, ewe Abdul Qadir niponye. Min maradhi, kutokamana na maradhi yangu. Wa nahu dhalika, na mfano wa hayo. Fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa. Wa hadha laysa bitawassul fi alhaqiqa, na hii kiuhalisia na ukweli sio tawassul. Wa inma samahu tawassulan, na si jinginelo wameita ni tawassul ili watu waweze kuikubali na waweze kuiona yafaa. Wa illa fahuwa dua, fahuwa ibadatu al-amwat, na kama si hivyo basi hapa ni kuwaomba wafu. Fahuwa ibadatu lilamwat, ni kuwaomba wafu. Wewe kusema ya Husaini aghithni, wewe unaomba wafu. Ya Abdul Qadir Jailani yashfini, ewe Abdul Qadir Jailani niponye, wewe unawaomba wafu. Walibadatu haqu Allahi jalla wa ala, na ibada ni haki ya Allah. La yajuzu an yushraka ma'ahu ghayruhu fi ayi naw'i min anwa'i al-ibada, haijuzu kushirikisha pamoja na Allah asiyekuwa Allah kwa aina yoyote ile ya ibada. Qala ta'ala, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yoyote atakayethubutu kuomba pamoja na Allah Mungu mwingine, la burhana lahu bihi, hakuna hoja kwa mtu huyo. Fa innama hisabuhu inda rabbi, si jinginole hesabu yake iko mbele ya Mola wake. Innahu la yuflihu alkafirun, kwa hakika makafiri hawatofaulu. Hawa wanaomuomba Abdul Qadir Jailani Hawatafaulu fi dunya wal akhirah. Hawa wanamuomba Al-Husaini hawatafaulu fi dunya wal akhirah. Hawa wanayemuomba Uwesu hawatafaulu fi dunya wal akhirah. Suratul Mu'minun 117. Waqala ta'ala waman adallu mimman yad'u min duni llah, ni nani aliyepotea zaidi? Nani mpotevu zaidi kuliko yule anayeomba kinyume na Allah? Man la yastajibu lahu, vitu visivyomuitikia, vitu visivyokuitikia ndio naenda kuomba mizimu na matambiko. Mashehe wako ndani ya makaburi hawakuitikii chochote ila yaumi alqiyama, wa hum an duaihim ghafilun, nao kwenye kumuomba Allah wameghafilika. Allah hachanganywi na Abdul Qadir Jailani, Allah hachanganywi na Al-Husaini, Allah hachanganywi na Uwesu, Allah hachanganywi na Aidarus. Suratul Ahqaf ya 5. Na aya ni nyingi katika masaili kama haya. Alqismu thani, kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya tawassul ambayo haifai kisheria, an yatluba min almayiti an yad'u lahu, ni kutaka kwa maiti eti yamuombee. Shekhe lako yuko kaburini, wataka yeye ndiye akuombee. Na haya ndiyo madai ya masufi siku zote, wasema hivi kwamba mimi ninaenda pale kwenye kaburi simpwenti shekhe, ile njia tu nachukua maombi yangu nampelekea yeye. Ni nani aliyekutangulia katika masahaba alikuwa na utaratibu mbovu kama wa kwako? An yatluba min almayit an yad'u lahu, kutaka kwa maiti amuombee, au yashfa lahu inda Allah, au amuombee shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha an-naw'u shirkun aidha, na hii aina hii ni ushirikina vile vile. Hakuna ulikokimbilia, kote umekimbilia kwenye ushirikina. Kudai kwamba wewe wamuomba shekhe wako kutatulia matatizo, umeingia kwenye ushirikina. Kudai kwamba shekhe wako njia tu yuko kaburini, wewe uende kwenye kaburi lake umpatie maombi yako wewe kwamba yeye ndo kupeleke kwa Mungu, pia ushirikina. Hakuna ulichokimbia, kote majanga. Na kama uko hivi, inaonekana wewe ni mtu ambaye huna salamatul aqida, huna itikadi sahihi. Wa huwa ma kana alayhi ahlul jahiliya. Nikikuibia siri hii, sampuli yako ya tawassul ndiyo hilo walikuwa nayo watu wa jahiliya, wale mtume alioenda kuwakataza, ndo kama hii ya kwako. Alladhina qalu, wale waliosema, kama haka Allahu anhum, kama Allah alivyosimulia kuhusiana na wao, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Aya hizi sijui watu wanaziona wazioni. Ma na'buduhum, hatuwaabudi wao, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa ni kwa ajili watukurubishe kwa karibu na Allah. Ndio madai hayo. Ehe, Allah aliwajibu vipi? Akamwambia nyinyi ni watu wa sawa. Allah aliwajibu vibaya. Waqala subhana wayabuduna min duni llah, na wanaabudia kinyume na Allah, ma la yadhuruhum, vitu visivyodhuru, wala yanfa'uhum, wala vyanufaishi. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, na wanasema hawa ni viombezi wetu mbele ya Allah. Qul atunabbiuna Allaha bima la ya'lamu fi samawati wal ard, mwataka kumwambia Allah kwa mambo ambayo eti ya juu yaliyoko mbinguni na ardhini. Subhanahu wa ta'ala, utakasifu ni wake aliye juu. Amma yushrikun, kuna kwa haya wanayomshirikisha. Angalia hawa Allah anawajibu vipi? Washirikina sio washirikina? Allah anawajibu ni washirikina. Iltafit, kuwa makini sana, takufa kibudu.
Kama hukutengeneza itikadi na hukutengeneza itikadi yako kisawasawa, utakufa vibaya, na swala zako unazoswali na hija zako unazoenda na funga zako unazofunga, hutosalimika mbele ya Allah mpaka utengeneze itikadi. Kwa hiyo insha Allah takuja kumalizia kwenye hivi vigawanyo viwili, kisha tuje katika kipengele kingine. Nasalullah azza wa jal an yuwaffiqana jami'an lima yuhibbu wa yarda fa innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta.